Kakamega, tafadhali nataka muamke na muite viongozi wenyu, ama hawa viongozi wenyu ndio wanaiba mashamba. Ha? Mimi nakuja kupigania kiti ya UMP kwa Ikolomani to stop this nonsense. So this was the original image of Kakamega Forest yenye ilikuwa inaonekanaga hadi kwa map, unaget, ilikuwa so big, eh? So huge. But sasa I was just on Google Maps saying, unajua unasemanga wacha nitembee home. So nikaona juu nimemiss home, wacha nitembee hapa hivi Kakamega Forest nikiwa tu huko Nairobi. So what you are seeing, this string here, hii hapa, this is not a road. This is what you call a River Isiolo. Unaona hii ni River Isiolo ama River Yala. You can call it River Yala. It goes all the way to Vihiga County, inakuja hapo Vihiga, inaenda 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 inaenda. This river here, it's a very long river, okay? Na inaenda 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 inaenda, haichoki hii mtoni, okay? Zinaenda zinakuja zinashikania somewhere here, zinaendelea. So hii ni river hii, unaona hii inaitwa River Yala. Hii River Yala imepita huku. This river is usually untouched, eh? But there is something very wrong happening right now. And if you are a Kenyan, you should be concerned, okay? If you are a Kenyan, you should be concerned. So, I did just mark up some areas. Nikapata huku ndani ati kuna, unaona hapa, kuna matajiri wametengeleza huku ndani ya forest, wanaita Rondo Retreat Center. Unaona? Matajiri wame encroach environment na some secret buildings huku ndani. Unaziona hizi? Hii sijui ni 2020 what hii. Kuna some secret buildings huku ndani. Sijui hizi ni nini. Watu wa Kakamega na wamejitengelezea njia. Unaona? Inaitwa, wanasema Kakamega entry gate hapa. So wameingia ndani ya msitu. Unaona, nataka kuonyesha pale wame encroach hii forest. So hapa you can clearly see. Unaona? Hizi ni field za mtu na amezipartition in terms of acres, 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 acres. Labda amepanga kuuza. This is Kakamega Forest, yeah? Amepanga kuuza. Na watu wamefanya hivi, of course, wamekata hizi mamiti. Wako wapi? Wanasema ni retreat center. So wewe ukiwa kwa hiyo barabara ujue ni kitu yenye hata ikiwa hivi huwezi amini mpaka ulete karibu. So hawa wasee washaanza kupartition hii nini forest. Kakamega Forest is dying. And guys, let me tell you, watu wa Kakamega, hii msitu ikiisha, hamna bahati. This is your livelihood. Ile mvua inanyesha kwa Kakamega ni kwa sababu ya hii msitu. Hakuna mtu anafaa kuwa ndani ya msitu hapa. Hii msitu inafaa kuwa, actually it's supposed to be reserved, okay? So watu wanajifanya wako reserved, actually ndio wanakata miti wakijifanya wana reserve, una get? You can look, hii ni area kubwa sana. These are hectares of shamba. Ukikuja huku chini ground wise utashtuka. So hizi manyumba hizi nani amejenga ndani ya msitu? Okay? Alafu wakajitengelezea barabara yao, ndio hii imeenda mpaka huko. Unaona? Barabara refu sana. Then wacha nikuonyesha another area of encroachment. Unaona hii msitu? Hii msitu hapa ilikuwa imeshikana. So unaona bado tuko Kakamega County. Ilikuwa imeshikana. Lakini saa hii Mokomari Catholic Parish, St. Philip's Primary, ona imekuwa encroached mbaya sana. Now, wakati wamejenga mpaka huku, watu wakaambiwa wasipite huku, lakini unaweza ona already shamba, watu wanatengeleza mashamba polepole wakijifanya waguzi alafu gava itajifanya this is a reservation areas to stop people. So map ilikuwa hapa, acha nikushow. Hii msitu ilikuwa hapa. You can see some patches zake. Unaona hizo hizi patches, unaona hizi mamiti mingi, Malava Forest, hii hata sijui ina jina. Hii yote ndio aka kama Kenya unaona huu, ndio aka kama Kenya unaona huku kote. But hawa say wameni encroach land, okay, na bado sasa inakuwa subdivided further. You see? Sasa wametengeleza border ingine hapo, lakini already washachimba mpaka huko ndani kama unaona. But aya, hii ni area moja nilikuwa nimekushow hii.
Unaona hapa, hii ni area moja. Sijui nani anaishi huko. Then ukiangalia vizuri kuna some other areas kama hapa watu wanauza maland illegally, wako ndani ya msitu kabisa. Unajua hii hawa watu wote hawa, unaona hawa watu wote hawa hawafai kukua huko, hakuna hata mtu mmoja anafaa kuwa huko, lakini washaikatakata na wakajenga na wanasema ni kwao, na wataendelea tu kukula msitu. Unaona, so unaona wamekata miti wakapanda ndizi wakapanda manini, wako ndani ya msitu kabisa kabisa kabisa, huko ndani. You see? Kakamega, we have a very big problem that if we don't solve this problem, hawa watu wote hawa hawafai kukua huko ndani. Hizi ni mashamba zimeuzwa illegally, zimeuziwa watu bila kujua. Wakenya wamenunua mashamba na hawajui wako ndani ya reserved area. Now, acha nikuonyeshe pale ingine. Unaona hapa pia kuna mambo tu inaendelea. Hapa wanasema ni Kakamega Rainforest Reserved, but actually ni watu wanatengeneza mashamba, una get? Usijui hata nini hizi zimeungua huku. Ukiangalia hizi ni manyumba zimejengwa huko ndani. Huyu hata ako na mashamba na mavitu kadhaa. Unaona? Unaona huyu? Huyu ako na gari hapa. Watu wanajenga huko ndani. Kakamega inaharibiwa. Kakamega Forest imeharibiwa. Unaona? Ndio wamepartition kishamba kikubwa ndani ya msitu. Wakijifanya ni Kakamega Forest Tour Guides. Unaona? Hii msitu yetu inaharibiwa. Ndio hii hapa. Ah, look here. Unaona kuna nyumba huko imefichwa huko, hata huwezi jua ni nini. Alafu angalia, ndio hizi mashamba zimeanza kutengenezwa kando ya forest. Unaziona? Ah, ndio hizi. So our beautiful birds, kama watu wa Kakamega mjui, hii forest iko na some of the species zenye haziko dunia mzima, ziko tu huku zote. Ndio hii watu unaona hiyo line yote ya green, hao ni watu wana grab land, wana grab, wana partition, wanauzia wasee. Na hii ni msitu. Hii msitu inafaa ibakie hivi. Hii ndio inasaidia Kakamega yote huko kunyesha. Unaget? Eh. Sasa unaona wanakuja wanakata miti kwanza, wanakatakata, alafu wanaiachilia kidogo watu wasijue. The same way wamefagia hizi miti zote. Unaona hizi miti zote zimefagiliwa hapa. Unaona? Eh, hizi miti zote zimefagiliwa. Hivyo ndio watakuja kufanya nini? Tena washaanza ku grab. So unaona kama huku kuna limwa. Watu wa Kakamega msipoamka, aya angalia hapa yote. Yote ishaenda hii. Ndio watu wanajenga huku. Wanajenga ndani ya forest. Hii Shisuka government prison hii. So unaona hiyo land yote imegrabiwa. Ati ndio watengeleze prison. Hii land ya mtu kujifaidi hii. Unaona? Hii land ya mtu tu kujifaidi. Does a prison need all this land hii? Maybe watu wa Kakamega. Hana weru. Tumeibiwa. Tuombe Mungu akia nani? Nani yako hapa? Hii Rondo Retreat Center ni ya nani? Ashachukua shamba bigi sana. Ndio uione hivi kwa Google Maps. Ujue naiona kwa Google Maps, eh? Ndio uione hivi, ujue ni shamba kubwa sana. That is what is happening. We? Hebu mshare video kila mtu ajue kwa Kakamega and leaders need to be called to accountability. Yep.